Harakati za Bongo.
Niwaombe, na nimesikia si kwa kutoka kwa wagombea, kwa baadhi ya wanachama kuwachafua baadhi ya wagombea. Hili kama uongozi wa club tumelisikia, na kaimu rais wa Simba amesisitiza sana niliongelee hili. Si jambo jema kwa mwanachama kuanza kumchafua mgombea. Wakati mwingine unapomchafua mtu hivi unadhani kwamba unamchafua, kumbe ndio unampakaa mafuta azidi kung'aa. Na wanachama hawa ni watu wa aina ile ile na wako siku zote. Unajua kwenye kundi hili la klabu kuna baadhi ya wanachama wao hupenda tu publicity, hupenda tu kusikika kwenye maredio, hupenda tu kuonekana yeye ndo anajua kila kitu, yeye ndo mwanachama zaidi. Wanachama wote wa Simba wote, haki yetu kama wanachama ni moja tu. Hakuna mwanachama aliye bora zaidi au mjuzi zaidi kuliko wengine. Sasa mimi niwasihi wanachama wa Simba tuwaepuke wanachama wa aina hiyo ambao kwa wao uchaguzi ni ule ule staili ya zamani. Unajua sasa hivi uchaguzi wa Simba uko kimya, hakuna makeke, hakuna mbwembwe, hakuna, tumefuata taratibu zile zile nchi inavyotaka. Jana rais alikuwa ananiambia katika jambo ambalo amehakikisha kwamba linafanikiwa ni kwamba uchaguzi huu haitumiki senti 5 nyekundu, kwa maana katika kampeni rushwa. Na mimi sijasikia, ni mashahidi. Kampeni zinafanyika za kistaarabu sana. TAKUKURU wana watch, na tunashukuru mpaka sasa hivi hakuna kashfa wala taarifa za utoaji rushwa. Sasa baadhi ya watu hawajazoea hii mikiki ya uchaguzi, wanapenda kidogo, wengine kipindi hiki ndio kipindi cha neema al-Maula. Sasa wakikosa ulwa ndio ile wanaanza kupita pita tena kwenye maredio na nini. Hawa tuwabeze tu na tuwaache. Jumapili tunaingia katika Simba mpya. Wanachama wa Simba sasa ni wanahisa. Wanachama wa Simba wana milki ya 51% ya klabu yao, watakuwa na sauti, watakwenda kuchagua mwenyekiti wao, lakini watakwenda kuchagua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Baada hapo tena, maana sasa hivi tuko kwenye barabara hiyo, running track, tunakata kona, baada ya muda tena, unajua ndege nzuri hazipai hivi na kwenda hivi, afu kama ina turn hivi, alafu ndo take off. Baada hapo tena wengine tena watakuwa wanapepea huku nyuma. Maana baada hapo hatukamatiki. Yes, I'm sure Simba itakuwa huge club, investment kubwa. Mmeshaona tumeanza, wenzetu wakati wanaendelea kuchangishana, sisi tushavuka huko. Mwisho kabisa kabisa kabisa, niwashukuru sana na niwasihi tena, twendeni tukahudhurie mdahalo, tuwasikilize wagombea, sera zao, hasa kwenye nyinyi waandishi, mpate kuwauliza maswali kama yapo, mpate kuona mipango yao kwa ajili ya Simba ijayo, Simba ambayo bila shaka yoyote ile mwaka huu insha Allah tutakuwa mabingwa. Na mwisho ni wataarifu tu, timu yetu imewasafiri leo kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya JKT Ruvu. So far daktari ameniambia hakuna majeruhi zaidi ya Santo Kwasi ambaye aliumia misuli ya nyama za paja. Kwa hiyo ameanza mazoezi mepesi, kwa hiyo ya kwenda safari ya Tanga. Wachezaji wengine wote wapo, na zile taarifa za baadhi ya vyombo magazeti kusema Mlipili si kafukuzwa si nini, tuwabeze tu, ndio lugha nyepesi naweza kutumia.
Nitumie lugha kali itakuwa sio nzuri. Ni taarifa za uzushi. Mlipili yupo kwenye timu, ana train na timu. Na bahati mbaya sana waandishi katika jambo ambalo wanadhani kwa wao ni exclusive huwa hawapendi kupiga simu. Anakaa anajifungia. Ndio anachoamini. Anaona akipiga simu ikikanushwa ile habari atakuwa hawezi kuitoa. Niwaambie tu tuendelee kuzingatia maadili na weledi katika taaluma zetu. Ingekuwa kwenye siasa huku au kwenye mambo mengine ya hard news, mnajua moto ambao ungewawakia, lakini huko ni michezo huku. Kama ilivyo neno nini michezo, basi tunachukulia na poa tu. Tunaandika tu Mlipili afukuzwa kambini, Mlipili sijui hivi. Na sisi tumekaa tu, wala ngoja ile sheria ikishamalizika na zile kanuni zake, haya yatapita. Mimi sina haraka na hili. Najua ile sheria ambayo ishapitishwa ile na hizi kanuni zake zikimalizika, hii mambo haya ya ubabaishaji yataisha, ni natural death. Niwasihi sana, acheni mambo haya kuandika vitu ambavyo kwanza mnamgombanisha mchezaji na klabu na wanachama na washabiki. Klabu ya watu, Simba ni kubwa sana. Over 25 million people wana support Simba. Unazungumzia huge institution Tanzania. Hakuna taasisi kubwa kama Simba nchini. Ndio yenye fans wengi zaidi. Kwa unapoandika habari za uzushi uzushi, manake athari unaileta kubwa kwenye jamii. Sichukulie Simba kitu kipoa poa tu. Simba ni taasisi kubwa kubwa mno. Tunaandika. Na hamna mtu anakemea, hamna mtu anasema, ndio nchi yetu, tunakwenda tu, tunakwenda tu. Andika tena magazeti makubwa mengine, anaandika tu. Nishaongea sana, nishawafuata kwenye media houses zenu, nishawaambia, lakini hamsikii. Mnataka Haji aandike mahali kitu hivi, mwanze kumshambulia Haji. Maana tatizo la Tanzania ukisema kwenye issue wataka kushambulia binafsi. Lakini sio sawa. Sio sawa. Hamjampigia rais, hamjampigia mimi, hamjampigia kiongozi yote. Mnakaa tu mnaandika tu. Athari yake hamuijui. Kwa sababu mnataka kuuza tu magazeti, basi uzeni. Na sisi tutakatuangalia tu wakubwa nyinyi uzeni. Maana mkiambiwa mtasema oh, anapenda sana kusema, ndio mnachotaka hiyo. Mwanze kunishambulia binafsi. Ila mimi sijali, mimi mkinishambulia mnaniongezea jina, jina langu linazidi kupaa. Sasa hivi niko Kilimanjaro. Unajua mchezo huu ni mgumu. JKT Ruvu record yao ya mwaka jana kwenye first division inafanya tuamini kwamba JKT ni timu nzuri, na mpaka msimu huu hawajafanya vibaya sana. Wao katika nafasi za kati. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaheshimu, na always JKT Ruvu ni timu nzuri. Hatuwezi kwenda kwa dharau ukizingatia wako kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja ambao si rafiki sana, ha? Lakini kwa wao haina shida. Lakini sisi ni timu bora na sisi ni defending champions. Tunaheshimu JKT, lakini sisi ni timu bora brother, na sisi ni defending champions. Sio timu ya mchezo mchezo. Simba ni timu kisawasawa. Pamoja na kuwaheshimu, lakini sisi ni timu bora hasa, sio ya mchezo mchezo. Na sisemi hivi kwa, nasema hivi kwa statistics. Piga mpaka pasi 100 sasa hivi. Huu dadadeki. Na mtu pale anaitwa Chama, na mtu anaitwa Okwi, kuna Dilunga, kuna Boko, kuna Kagere. Piga hamsa hamsa tu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na JKT Ruvu tukiwaheshimu sana, lakini na wao wanajua we are best team in the country. JKT Tanzania, yes. Sisi bora sana mzee. Tunawaheshimu sana, wana wachezaji wazuri mno. Wana kikosi bora kimekaa pamoja kwa muda mrefu. Lakini bahati mbaya nao kwao wanaenda kukutana na timu bora mno, na tushaipata ile pace yetu.